E bwana, mambo vipi wadau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Bwana, leo katika pitapita zangu nilifanya survey Kigamboni, sehemu moja panaitwa Geza Ulole. Hii ni sehemu ambayo inaitwa Geza ya Juu, na nikasema nifanye hii content kwa sababu ya wadau wangu mbalimbali, kwa wale wadau ambao wananiuliza Kigamboni ipo vipi, je, tunaweza tukapata maeneo Kigamboni, kupata ile view nzima, yani ile picha halisi ya Kigamboni. Binafsi mimi nimepapenda sana Geza, nimeona kuna maendeleo, kuna watu wamejenga, ni ushuani naweza kusema, na bado maeneo yapo, japokuwa mimi msije mkanipigia simu kuniuliza viwanja kwa sababu mimi sio dalali na sihusiki kwenye sekta ya viwanja, ila natoa tu inspiration watu waweze kufocus kwenye swala zima la ujenzi na waweze kila mtu kupata makazi yake. Kwa hiyo bado nafasi zipo, alafu nimependa miundombinu yake, barabara ni rafiki, ardhi ni nzuri kwenye swala zima la ujenzi, hautumii matofali mengi, hamna vichuguu, hamna udongo wa mfinyanzi. Ni maeneo fulani ambayo ni mazuri sana kwenye swala zima la kujenga. Kama ni mtu ambaye unahitaji kupata nyumba kwa low budget, basi ni sehemu ambayo inakufaa sana, kwa sababu hata ukiangalia majirani ambao watakaokuwa na kuzunguka wengi ni mazingira fulani ya wakishua, yani naweza kusema. Kwa hiyo ukiishi na watu ambao naweza kusema ni educated, basi hata wewe pia unaweza ukawa una gain vitu vingi kutoka kwao. Mimi kwenye makazi waga naangaliaga vitu viwili. Kwanza mazingira ya eneo langu, kwa mfano mimi nikiamua kujenga, lakini pili naangalia mazingira ya watu wanaonizunguka ni watu wa karia gani. Kwa hiyo sometimes sio unaenda kununua kiwanja sehemu ambayo ni uswahilini, sehemu ambayo umezungukwa na watu ambao akili zao finyu, hata wewe mwenyewe pia watakufanya utakuwa dormant, hauwezi kukua kwa sababu hawakupi ile motisha yoyote wala chachu ya maisha. Unajua sometimes hatushindani, lakini ukiwa na jirani ambaye ana perform basi hata wewe pia anakutia hasira ya kuweza kufocus zaidi. Kwa hiyo sometimes tunatakiwa tuchukue maeneo sehemu ambayo ni sehemu ambazo zenye maendeleo, yani watu wake wana maendeleo. Lakini pia ukichukua sehemu ambayo yenye maendeleo, hata mambo ya kijamii, kwa mfano barabara, mambo mengi yanakuwa yanawahi kufika kwa sababu watu wanakuwa wanauelewa, wanajua nini ambacho wanafanya kwenye maisha. Sasa enjoy hii video. Hiyo ni maeneo ya Geza. Hapo nilikuwa kwenye pikipiki na nilikuwa Geza, nimekuonyesha mitaa mbalimbali, maeneo mbalimbali, ardhi ndo kama hivyo unavyoziona zipo za kutosha. Kwa hiyo kama una connection na watu wa Geza Kigamboni, fanya mawasiliano upate eneo lako Geza Ulole, kwa sababu ni sehemu ambayo mimi nimepapenda sana, na nawashauri watu ambao wanapenda ukanda wa Kigamboni, basi Geza wanaweza wakafanya maamuzi for any time. Mimi Mr. House Decoration nimepitisha hilo. So enjoy video, nisiongee sana, lakini nikuombe tu kwamba mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.